أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله، وانفعنا اللهم بعلومه وبركاته في الدارين آمين يا رب العالمين. Tukiendelea na darsa zetu kwa taufiki ya Allah katika kitabu chetu cha Al-Matjaru Rabih, kitabu ambacho ni ahamu kila mfanya ibada kukifahamu ili aweze kupata faida zilizomo ndani ya kitabu hiki, kwani muallifu wa kitabu hiki amejitahidi kwa taufiki aliyopewa na Mola wake, ametukusanyia aya, ametukusanyia hadithi na maelezo mbalimbali ya wanawazuoni yanayoelezea fadhila ya ibada mbalimbali. Karibu yake tunaweza kusema hiki kitabu ni cha at-targhib, kwa maana ya kuwaraghibisha Waislamu kujitahidi katika kufanya matendo yatakayowapatia radhi mbele za Mola wao. Na kitabu chetu hichi tuko ukingoni na tuko katika mlango wa mwisho kabisa, pamoja na kwamba kidogo umekusanya hadithi nyingi, lakini tuko katika babu sifati dari thawabi. Kwa maana ya mlango huu shekhe ameuleta maalumu na special, amezikusanya aya na hadithi mbalimbali zinazosifu na kuelezea neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizoziweka katika pepo zake kwa ajili ya kuwaandalia wapenzi wake wenye kutekeleza amri zake na kuyaepuka makatazo yake. Katika aya ya mwanzo ambayo huwa tunairejea ikibeba sura ya mlango wenyewe ni kauli ya Mwenyezi Mungu katika At-Tauba, yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan wa jannatin lahum fiha na'imun muqim khalidina fiha abada inna Allaha indahu ajrun adhim. Tulipokuwa tukiendelea na mlango huu, tulisimama katika hadithi ya 2075. Hivyo leo kwa taufiki ya Allah tutaondokea katika hadithi ya 2076. Hadithi hizi zote zinatokana na Ibnu Abi Dunya. Kharaja aidan, kharaja Ibnu Abi Dunya biisnadihi an Abi Hurairata radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallama, maneno yakitoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama mtukufu wa daraja anasema: Ardhul jannati baydau, ardhi ya peponi ni nyeupe, ardhi ya peponi ni nyeupe. Arsatuha sukhurul kafur, katika vile viwanja vya peponi ni kama kuna miinuko. Tungelikuwa duniani tungelithubutu kusema kama milima, kuna vitu kama hivyo, lakini sio vya madongo, ni kafur. Wakad ahata bihi almisku, na hiyo sukhurul kafur imezungukiwa au imezungukwa na miski. Mithlu kuthbani ramali, namna ilivyokusanyika mfano wa chuguu wa changarawe changarawe. Kwa maana ya peponi kutakuwa na vivutio vingi sana, kutakuwa mambo ya kupendeza sana. Sio pepo yote itakuwa katika sura moja, bali kila mahala na katika mlango itakuwa na mambo yake ya kupendeza. Fiha anharun muttaridatun, ndani ya pepo kuna mito, mito yake ni ya dumu dawama, mito yake haina tarehe ya kukauka. Na kama tulivyosomeshwa katika aya ya Qur'ani, fiha anharun, akatutajia kuna mito aina mbalimbali, min ma'in wa min asalin wa min labanin wa min khamrin. Hizo zote ni aina ya mito zilizoko peponi, na walio peponi wataneemeka na neema hizo bila ya kupangiwa utaratibu wa kusema leo mtakunywa maziwa, wala kupangiwa utaratibu leo mtakunywa asali, bali kile anachokitamani mtu ndicho atakachokipata wakati huo huo katika pepo za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anatuambia Bwana Mtume ambaye yeye ameshapelekwa safari ya kuzitembelea pepo na moto, hata pale aliporudi akazungumza maneno makubwa akasema, tala'tu fil jannati, mimi nimeingia peponi, nimewaona yaliyomo peponi, nimewajua watakaoingia peponi. Faraaitu akthara ahliha, nikawaona wengi wa watu watakaokuwa peponi. Alfuqaraa, nimewaona wale wanyonge ambao waliridhika na unyonge aliyowapa Mwenyezi Mungu, masikini walioridhika na mgao wa Mwenyezi Mungu, wakaishi kama alivyowakadiria Mwenyezi Mungu, hawakulalamika mpaka kufika kufuru. Hawa ndio watu wa peponi. Lakini alipotembelea katika moto, aliporudi aliwaambia akina mama, watala'tu fi nnar faraaitu akthara ahliha nisaa, wengi niliowaona motoni ni wanawake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, pepo na moto ni nyumba mbili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pepo na moto inatafutwa wakati wewe ukiwa uko duniani. Pepo na moto unamuomba Allah kwa twaa zako na unajikinga na moto wake kwa kuyaepuka makatazo yake. Anatuambia fiha anharun muttaridatun, anasema fayajtamiu fiha ahlul jannati, itakuwa inafika wakati peponi watu wa peponi watajikuta wamekusanyika, wamekusanyika kama tulivyokusanyika darasani.
Na insha Allah katika hao watakaokusanyika peponi na sisi tutakuwamo insha Allah. Basi watakusanyika fiha, ndani ya pepo, ahlul jannati, wale watu wa peponi, adnahum wa akhirahum, wale wa mwanzo na wa mwisho, au wa daraja ya chini na daraja za juu. Tayib, watakusanyika watu hawa, fayataarafuna, wakikusanyika watajuana. Si Maalim Khatibu wewe, si Maalim Hasani wewe, si Maalim Adamu wewe, si Maalim fulani wewe. Watafahamiana baada ya kukutana katika pepo hizo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusalimiana na kutambuana, alafu fayabathu Allahu riha rahma, ataupeleka katika mkusanyiko huo upepo wa rehma. Ataupeleka Allah upepo wa rehma. Fatahiju alaihim, ule upepo utavuma kwao, kama vile unavyoona gari imepelekwa kwenda kuoshwa pale katika mashine ya kuoshea gari, alafu ikiingia pale maji yanafunguliwa yanafoka mule. Kwa hivyo na hawa watu waliokusanyika, Mwenyezi Mungu atawapelekea upepo wa rahma. Fatahiju alaihim rihul miski, utavuma kwao huo upepo wa rahma, huo una harfu ya miski. Sasa ghafla, baada ya kuvuma upepo huo, kila mtu atajikuta ameshafika nyumbani kwake. Akijikuta amefika nyumbani kwake, fayarji'u rajulu ila zaujatihi, anarejea mume kwa mkewe. Wakad izdada husnan wa tiba, amezidi uzuri na ananukia vizuri zaidi. Yaani baada ya kuondoka pale na kupitiwa na ule upepo, yani ni kama kwamba walikwenda kufanyiwa ukarabati upya. Kwa hivyo wanaondoka hapo, wakadizdada husnan wa tiba, wamezidi uzuri, wamezidi harfu nzuri, wanapendeza, wananukia. Fataqul, mkewe mule peponi amuulize mumewe, laqad kharajta min indi, bwana wewe ulipotoka hapa nyumbani kwangu mbele zangu, wa ana minka muujabatun, umetoka hali ya kuwa mimi kutokana na wewe mume wangu ni mwenye kuvutiwa, ni mwenye kupendezwa, umetoka sijiwezi mume wangu. Wa ana bika alana ashaddu ijaban, lakini mimi kwako wewe hivi sasa nimezidi kupendezwa na kuvutiwa. Kimezidi nini mume wangu? Haya ndiyo yatakayokuwa maisha ya watu wa peponi. Hakuna kuchakaa peponi, hakuna kung'oka meno peponi, hakuna kuota mvi peponi, hakuna kuzeeka peponi. Lakini kama alivyotwambia Allah, neema hizi hazipatikani kwa kutamani. Wa fi dhalika faliyatana fasilmutana fisuna, watu wajipinde, watu wayafanyie kazi maneno haya ndio wakapate neema hizo. Sio vitu hivi vinapatikana kama hapa duniani. Mtu anaweza akawa ana cheti cha form 4 yote midii mitupu, lakini akapenyezwa kwa sababu ana watu wake maofisini, akapata kazi nzuri. Yule aliyo na digirii akawa hana kazi. Kwa Mungu hakuna kupenyezana namna hiyo. Utaingia peponi baada ya Allah kuridhika na amali zako. Tunaendelea. Qultu, Mwandishi wa kitabu chetu anatuambia kullu ma tarahu, yote utakayoyaona na unayoyaona, fi sifati ljanna, yanayoelezea sifa za pepo, fi hadha alkitab, zilizomo ndani ya kitabu hichi cha Matjaru Rabihi, mazuwan ila ibni Abi Dunya. Zote hadithi hizi zimetegemezwa katika kitabu cha Ibnu Abi Dunya, yani shekhe huyu anasema kachukua katika kitabu hicho. Fahuwa mimma kad dhakarahu fi kitabi sifati ljanna. Hizi unazoziona hapa ndio zile hadithi na aya ambazo yeye Ibnu Abi Dunya amezitaja katika kitabu chake Sifatul Janna. Tayib, wa an Sahali ibn Sa'd radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, Bwana Mtume amesema, la yadkhulu aljanna, la yadkhulanna aljannata min la yadkhuluna aljannata, la yadkhuluna aljannata, wallahi wataingia peponi, min ummati, katika ummati wangu, 70,000, wataingia 70,000 au 700,000, au wataingia 700,000, watu 700,000, mutamasikuna, wakiwa wameshikamana, akhidhum ba'dhuhum biba'dhin, watakuwa wameshikana mkono kama vile wanavyoshikana mkono watu katika mambo yao ya dunia. Wameshikana mikono wanakwenda zao peponi. La yadkhulu awwaluhum hatta yadkhula akhiruhum, kundi hili hatoingia wa mwanzo isipokuwa mpaka aingie wa mwisho, kwa maana ili kundi lote linaingia kwa pamoja. Hiyo kama ni bahashishi ya watu maalum. Ujuhuhum, hawa watu watakapokuwa wamependeza, watakavyokuwa wamepambwa, watakavyokuwa wamenawirishwa, nyuso zao ala surati lqamari, zitakuwa zinang'ara katika ile sura ya mwezi, lakini lailatal badri, ya ule usiku wa mwezi mdande, mwezi 14. Kundi hili linaingia peponi katika sura hiyo. Rawahu al-Bukhari, hadithi ameirawi Imamu al-Bukhari wa Muslim na Imam Muslim. Hadithi yetu ya pili, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, awwalu zumratin talijul janna, kundi la mwanzo ambalo litaingia peponi, suwaruhum ala surati lqamari lailatal badri la yabsuquna fiha, wakiingia peponi hawatatema mate, labda tena makohozi, mafua na nini hawatakuwa nayo huko peponi. Wala yatamakhatuna, ndio makohozi hayo, hawatatema mate wala hawatakuwa na makohozi. Wala yataghawatuna, wala hawatakwenda msalani. Taghawata ni kwenda msala mkubwa, na mara nyingi mtu akenda msala mkubwa lazima na msala mdogo uje. Kwa maana hiyo, kwa ufupi, hakuna kwenda msalani. Sawa, peponi hakuna kwenda msalani. Tayib, haya maneno yanatoka katika kinywa Cha mtukufu wa darja, kinywa kilicho kitwaharifu. La yataghawatuna aniyatuhum fiha dhahabu, vyombo watakavyotumia ni vya dhahabu. Amshatuhum mina dhahabi, machano ya kuchania nywele ya dhahabu. Walfidhati, na ya fedha. Wa majamiruhum aluluwatu, majamiruhum aluluwatu. Anasema neno aluluwatu chini hapo, bifatihi lhamzati aluwatu, wa dhammiha uluwatu, wa bidhammi lami ulu, wa tashdidi lwawi ulu, wa fatihiha uluwa. Ismun liudi alladhi yutabakharu bihi, ni jina la udi ambao peponi ndio utakaokuwa ukichomwa ukiwaka na kunukia. Kwa hivyo udi wao watu wa peponi, anatuelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, utakuwa huo uluwa, lakini uluwa huo unanukia kweli kweli. Tayib, ndio majamiruhu. Majamar ni kama yale makaa ya kufukiza. Majamiruhum aluluwatu, yani makaa yao ya kufukiza na kupata harfu nzuri ni huo uluwa. Warashuhuhumul misku, wakitoka jasho linanuka harfu ya miski, na jasho ndio litakalokuwa linasafisha vile vyakula walivyokula matumboni. Wakitoka jasho tayari wanarudi kutaka tena wale. Ndiyo hiyo njia ya kwenda msalani hiyo. Tayib, anaendelea kusema likulli wahidin minhum zaujatani, kila mmoja wa watu wa peponi atakuwa na wake wawili. Yura mukhu suqihima min warai lahami, unaonekana ubongo wa ule msuli wa miguu yao nyuma ya hizi nyuma nyama. Kwa maana ukimwangalia humu unaona mpaka ule ubongo wa mfupa ule ndani, kitoto cha maana, kama unavyojua kitoto kikiwa kimekamilika, masha Allah, vitoto vya kweli, vitoto vya maana, vitoto vilivyoandaliwa, mpaka Allah akatwambia idha raaita thamma raaita naima. Idha raaita thamma, utakapokwenda kuona mambo ya huko na habari za huko, raaita naima, utaona hasa huku ndiko kwenye neema, huku ndio kwenye kustarehe, huku ndio kwenye mambo mazuri mazuri, wa mulkan kabira, na bila ya kuambiwa utaona huku ndio kwenye ufalme wa kweli, ufalme mkubwa uko huko. Sawa. Likulli wahidin minhum zawjatani yura mukhu suqihima min warai lahami. Sio kwamba anakoshakoa, anasema Bwana Mtume minal husni, kutokana na uzuri. Na maisha hayawezi kukamilika ya mwanadamu kama mwanamke lazima apate mume na kama mume lazima apate mke. Hapo ndipo yanapokamilika maisha. Haiwezekani kwa asili ya maumbile yetu alafu mtu aseme mimi sishughuliki bwana na wanawake. Huyo mtu atakuwa ana ulakini, kwa sababu aliyetuumba anatuambia wa khalaqa lakum min anfusikum azwajan Litaskunu ilaiha, wameumbwa kwa kazi maalum. Kuna utulivu unaopatikana ndani yake, kuna burudani zinazopatikana ndani yake. Kwa hivyo kimaumbile, wekewa kila aina ya chakula, bado utakuwa hujastarehe kama hujakaa na mtoto pembeni, si ndio jamani? Hata hawa watu wa dunia wanapokwenda katika shughuli nzuri nzuri huenda na wake zao, na wanapokwenda wengine katika mambo ya mabalaa yao, hata wenye miziki yao wanakwambia ukija na mpenzi utapata nafasi ya upendeleo na chupa mbili za bia utapewa, maana unahimizwa shughuli bila ya wanawake. Umefahamu eh? Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake anatushawishi tufanye ibada. Hivi hivi vyote ni vishawishi eh? Mwalimu, hivi vishawishi. Hata na wewe kumwambia mama watoto kumshawishi, ukatoa vipendo, ukatoa vizawadi, yani ile ni kumshawishi akupende. Targhib, unamraghibisha. Usikae na mke na wewe kama mahakama na mshtakiwa. Umefahamu? Unakaa, mwanamke anakaa hofu na wewe, sasa hivi baba yenu anarudi kajikunja wote. Isiwe hivyo, lazima achanuke mtoto wa watu, na ndio utakavyoviona vitu usivyoviona we. Atahangaika mtoto wa watu, ende kwa shangazi, shangazi, mume wangu nimwandalie zawadi gani eh? Ataondoka siku ingine ende kwa bibi, bibi, mume wangu nishamfanyia moja mbili tatu, lakini nimfanyie nini apate zidi kunipenda eh? Utayaona mambo. Tayib. Anasema hivyo Bwana Mtume, wahidun minhum zaujatani yura mukhu suqihima min warai lahmi min alhusni la ikhtilafa bainahum wala tabaghudha. Katika jambo kubwa na zuri kabisa hakutatokea ikhtilafu, ukarudi bibi kavimba mashavu, hakuna. Wala tabaghudha, wala kubughudhiana na kuchukiana baina ya bibi wa peponi na mke na mumewe, hakuna masala hayo, ni raha tupu tu, ni raha tupu tu. Anazungumza haya maneno Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kulubuhum, nyoyo zao watu wa peponi, kulubu wahidin, ni kama moyo wa mtu mmoja. Yusabbihuna Allaha bukratan wa ashiya, watakuwa wanamsabihi Mwenyezi Mungu watu wa peponi asubuhi na jioni. Wanamsabihi sio katika maana ya ibada, wanamsabihi katika maana ya taladhudhan, kuona ladha, kumshukuru Mola wao, kwa sababu huko tunakokwenda hakuna kufanya ibada. Taladhudhan, wanaenjoy na kustarehe. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Haya ndiyo maneno yao peponi watakayokuwa wanayazungumza na kuyasema. Hakutakuwa na malkia wa mipasho eh? Sawa. Tayib, bukratan wa ashiya. Hadithi hii pia rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hizi tunazozisoma ni sifatul janna, sifa za pepo. Qauluhu taliju ay tadkhulu, wataingia. Wa an Utbata bni Ghazwana, hadithi kutoka kwa bwana Utba bnu Ghazwan radhiyallahu anhu annahu khataba, bwana mkubwa huyu alitoa khutuba siku moja. Faqala fi khutubatihi, akasema katika khutuba yake, Walaqad dhukira lana anna ma baina misraaini min masari'i ljannati sairata 40 sana wala yatiyanna alayhi yaumun wa huwa kadhidhun min azziham. Bwana mkubwa yuko katika mimbar anawahutubia watu, yawezekana swala ya Ijumaa, yawezekana swala ya Idi, au yawezekana aliamua kuwakumbusha Waislamu wenzake. Ndani ya hutuba yake Bwana Utbatu bnu Ghazwan alisema maneno haya, walaqad dhukira lana, sisi tumeambiwa. Ikiwa sahaba maana yake ameambiwa na Bwana Mtume, sisi tumeambiwa, na hii hadithi ni sahihi, rawahu Muslim. Tumeambiwa nini? Anna ma baina misraaini min masari'i ljanna, baina ya nguzo mbili, nguzo hii na nguzo hii, katika nguzo za peponi. Anasema bwana mkubwa, katika nguzo za peponi masirata 40 sana, kutoka nguzo moja kufika nguzo ya pili pana umbali wa miaka 40 mtu akitembea, masiratu 40 sana. Ndio maana ukaambiwa mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin, haingii akilini, kiakili ya kibinadamu kwamba nguzo moja iliko na nguzo ya pili iliko, hapa kati unatembea miaka 40, haingii akilini. Lakini kwa sababu haya maneno yametoka katika kinywa kitukufu, kinywa kitwaharifu, kinywa kilichotakaswa na Bwana Mwenyezi Mungu, wama yantiku anil hawa, ni wajibu wetu kuyaamini haya 100%. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi. Amini hivyo inavyoelezwa na hivyo ndivyo ilivyo. Yu'minuna bilghaibi, wanayaamini mambo ambayo hawayaoni. Sio hawayaoni tu, wakati mwingine hata akilini hayaingii, lakini kwa sababu yamezungumzwa na Allah subhana, yamezungumzwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi sami'na wa ata'na, ni hivyo tu. Lakini ukiambiwa kwa mfano katika safari ya Isra na Miiraji, mnyama aliyopanda Bwana Mtume, utembeaji wake alikuwa anatembea hatua yake au kwato yake anaweka pale mwisho wa kuona macho yake. Huyo mnyama alikuwa anatembeaje? Na kama ukikaa penye nafasi kama hivyo unaona mpaka wapi? Kwa hivyo unaweza ukaona maneno kama haya, kama hayakutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuyakubali unaweza ukawa na mushkeli nayo, lakini usiwe na mushkeli nayo. Haya ni maneno sahihi, yametoka katika kinywa kitwaharifu. Sawa, eh? Wama huwa ala alghaibi bidhanini, Mwenyezi Mungu anamsifu mtume wake mambo hayo ya mbali ambayo mtume anayajua. Mwenyezi Mungu anamsifu, hakuwa bakhili katika kuyaeleza na kuyafikisha. Wama huwa ala alghaibi bidhanin wama huwa biqauli shaitani rajim, maneno anayoyasema Muhammadi kupitia Qur'ani siyo maneno ya shaitani aliyobainishwa na rehma za Mwenyezi Mungu. Wama huwa biqauli shaitani rajim, akasema fa aina tadhhabuna, wapi mnakwenda wanadamu? In huwa illa dhikrun lilalamina, Liman shaa minkum an yastaqima, anayetaka katika nyinyi kusimama njia ya sawasawa na kufika salama anakokwenda, ni Qur'ani aliyokuja nayo Bwana Mtume, ndiyo njia peke yake ya kumfikisha salama kwa Allah. Tayib, anasema wala yaatiyanna alaihi yaumun, lakini umbali huu wote itakuja siku moja katika huu mlango wa pepo, wa huwa kadhidhun, huu mlango wa pepo wenyewe ukiwa na kishindo na mvumo, min zihamin, kutokana na msongamano wa watu, watu wengi wanaingia peponi. Kwa hivyo patakuwa na kishindo, panavuma huu, kama vile ukiwa katika eneo la Mina katika Jamarati, namna panavovuma, hatari tupu. Basi na siku hiyo hapa patakuwa pamejaa, pamoja na kwamba nguzo moja na nyingine pana miaka 40, na haiwezekani jengo zima lina nguzo mbili tu, lakini kila nguzo na nguzo nyingine pana miaka 40. Wa jannatun ardhuha kaardhi sama, ndio Hebu nisaidie hapo. Wa jannatun kama upana wa mbingu na ardhi, uiddat, pepo hizo zimeandaliwa kuandaliwa kina nani? Lilmuttaqina, wale watu wanaoishi wakijua hii dunia ina mwenyewe, wale watu wanaoishi wakijua kwamba sisi tumeumbwa yuko mwenyewe, wale watu wanaoishi wakijua siku moja tutaiacha dunia hii, kwa hivyo wanaishi kwa tahadhari. Ndio uiddatil jannatu liajlihim, pepo imeandaliwa kwa ajili yao. Tayib, rawahu Muslim. Wa an Abi Bakrata radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, mtukufu wa daraja amesema, man qatala nafsan mutaammidan. Ya Rasulallah, yani kama ungelikuwapo katika zama zetu za leo ungeliyashuhudia haya waziwazi. Watu huku ya Rasulallahi wanauana kwa kugombea madaraka, ya Rasulallahi watu wanauana kwa kugombea mali, ya Rasulallahi watu wanauana kugombea wanawake. Sasa Mtume anayasema maneno haya, man katala nafsan muahidatan, mtu ambaye atamuua mtu ambaye si Muislamu lakini ni kafiri anayeishi katika taifa la Kiislamu kwa makubaliano na uongozi wa Kiislamu, awepo hapo, pengine anataka kuisikiliza Qur'ani na kuangalia Uislamu kama umemridhi apate kuingia katika Uislamu, akamuua bighairi haqiha, bila ya haki ya nafsi hiyo kuuawa, lam yurah raihata aljanna, lam yurah huwa raihata aljanna, huyo mtu hata harfu ya pepo haipati. Huyu aliyouliwa sio Muislamu hivyo, lakini huyu aliyouliwa alipewa dhamana na Waislamu. Kwa hivyo maana ya huyu aliyemuua huyu mtu anauchafua Uislamu katika jamii ya wasiokuwa Waislamu. Waislamu hawana uaminifu, hawana ukweli. Hata kama utakubaliana nao watakuua tu. Imetokea kwa fulani na fulani na fulani. Kwa hivyo hili lisije likatokea kwa Waislamu. Ndiyo Mtume sallama anazungumza maneno haya, wa inna rihaha, iyo harfu ya pepo ambaye muuaji wa huyo muahad hatoipata hata harfu, La yujadu min masirati 500 am, inapatikana kutoka ilipo pepo na inapomalizia harfu za pepo mahala penye umbali wa miaka 500. Yeye hata sehemu hiyo hawekwi. Shafahamu eh? Amemuua mtu sio Muislamu, lakini huyu mtu anaishi katika dhamana ya Waislamu. Tumefahamiana vizuri hapo? Sasa kumuua Muislamu mwenzake je? Taib, tunaendelea. Rawahu Ibn Hibban, hadithi hiyo ameirawi Ibn Hibbani. Lakini vile vile tunaendelea, kharaja Tabarani biisnadihi min hadithi Jabir ibn Abdillahi radhiyallahu anhuma qal qala Rasulullahi, amesema mtukufu wa darja, rihul jannati yujadu min masirati alfi amin, linapatikana mahala penye umbali wa miaka 500. Wallahi la yajiduha aqun, lakini pamoja na hivyo Mtume anaapa aliyowaaswi wazazi wawili harfu hiyo hatoisikia. Si inapatikana umbali huo eh? Kutoka ilipo pepo mpaka inapomalizia harfu yake pana umbali wa miaka mingapi? Miaka 500. Lakini mtu aliyowaaswi wazazi wake wakafika kufa wazazi wake hawana radhi na yeye, huyo mtu hata harfu ya pepo haipati, seuze kuingia peponi. Tumefahamiana? Hey, juzi niliulizwa suala, kuna mtu alihoji ilmu gani inayoweza kumfanya mtu abadilike, awe na tabia njema, ajitambue, imtoe sehemu moja kwenda kwingine. Mimi nikasema ni ilmu ya dini ndiyo inayoweza kumfanya mtu ajitambue. Maana elimu isiyokuwa ya dini, mtu anaweza akamuona mzee wake kashafika miaka 60, 70, hawezi kazi, huruma yake kwa mzee wake anampeleka nyumba za wazee, na akisikia kafa anapeleka pesa tu huko mtazika, hata kaburi liliko halijui. Ndo wazungu wanavyoishi hivyo, ushafahamu. Lakini sio hivyo tu, elimu hizi za dunia, thamani ya baba na mwanawe hakuna. Mtoto akifika miaka 18 akiingia na mwanamke wake nyumbani, huna haja ya kumuhoji umeoa lini, cheti cha ndoa kiko wapi? Yani ameshakuwa na uhuru wake, usihoji. Haya sio maisha ya kikafiri, lakini ilmu inayoweza kumsogeza mtu na kumbadilisha mtu na kumweka sawa mtu ni ilmu ya dini. Hivi juzi katika vijana wetu madaktari, iko hospitali moja haiko mbali sana na hapa Mwanakwerekwe, yuko kijana mmoja daktari, tena hii nalisema kabisa huyo mtu asikie. Yuko kijana mmoja daktari, baba yake mzazi anaumwa, hakutoa ushirikiano wa kumtibu baba yake mzazi, na baba mzazi mwenyewe sio yule wa mama ntilie, baba yake mzazi wa uhalali kabisa. Tatizo lililojitokeza ni kwamba baba na mama waliachana, alafu wale watoto wakalelewa na mama, lakini huyu aliyefanya ufirauni yeye alilelewa na shangazi yake. Ukizungumza kalelewa na shangazi, maana yake kalelewa na nani? Na baba. Basi mzee wa watu anatakamia presha, mambo yanamzonga taabani. Yule kijana hata ashtuki, mpaka walipokuja kufahamu wenzake, kwani yule baba yako wakati huo kashachukuliwa uhamisho transfer, kashapelekwa hospitali kubwa mpaka kafa. Yule kijana ameweka bifu, kwa nini yeye hakumlea? Shangazi yake kamlea.
Shangazi ni ndugu wa baba. Shangazi anaitwa shangazi kwa sababu ni mtoto wa kike, lakini kalelewa na baba mdogo au baba mkubwa tuseme. Lakini hata asingelilelewa na baba mdogo, siku zote tunasema mtu azaliwe alafu atupwe na mama yake na baba yake, alafu aokotwe yuko hai, alelewe na watu wengine, baadaye aje kupata taarifa za uhakika, fulani na fulani ndiyo baba yako na mama yako. Huyu mtoto anawajibika kuyafanya yote yanayostahiki kwa wazazi wake. Suala la yeye alitupwa, hiyo siyo kesi yake. Tumefahamiana eh? Hiyo siyo kesi yake. Kesi hiyo atakwenda kuijibu baba yake na mama yake, yeye atekeleze wajibu wake. Kwa hivyo katika madhambi makubwa sana uququl walidaini, kuwaasi wazazi wawili. Sasa ikiwa daktari huyo ndo tunasema kasoma, tena daktari, maana huwezi kuwa daktari uwe na akili, au sio? Daktari baba yake mzazi kwa kosa hilo kamtelekeza. Nikenda mie Shahrani, atanifanya nini huyo? Ataniangalia antupe huko, ataniangalia sina muda, anakula urojo wake kwanza. Jamani, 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 baada ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, mambo yako hayatanyoka duniani na akhera na kaburini kama hujapata radhi za wazazi wako. Nafasi ya wazazi ni kubwa. Tumesoma siku zote, hata kama wazazi wako ni makafiri, bado hutakiwi kuwatukana na kuwabughudhi, bali uwapige kampeni na kuwaombea dua, lakini bado hawakutaka. Mungu anakuamrisha wasahibuhuma fi dunya maarufa, bado duniani unawajibika kuwafanyia wema. Elimu gani hiyo? Tayib. Kwa hivyo Mtume anasema la yajiduha aqun, hiyo harfu hiyo hatoipata mtu aliyokosa radhi za wazazi wake, wala qati'u rahimin, wala aliyokata uzawa. Katika suala la madhambi makubwa pia kukata uzawa ndugu zako, kwa sababu tuwe labda una maisha kidogo, hutaki zile bughudha. Kwa kuwa wewe kwenu Mtende, ukijengea njia ya fuoni unahisi kama jamaa zako watakuwa wako karibu yako, unakwenda kujengea Mwera. Si rahisi mtu wa Mtende azunguke huyo kuja kukutembelea Mwera, umefahamu eh? Au mtu wa kwetu Rufiji sie, badala ya kujenga Temeke huko Yombo huko Buna, akujenga huku mwisho wetu sie cha ng'ombe. Umejitahidi mtu tena ndio umetafuna kijiti Kariakoo, ushafahamu. Lakini mtu wa Kilwa Rufiji anakwenda kujenga Kimara, anakwenda kujenga Gongo la Mboto, mpaka utafika kuzeeka ndugu yako akufiki. Ushafahamu eh? Huwezi kukatisha mji alafu uende ndio inakwenda kwa mwanao upande wa pili. We mtu wa Makunduchi jenga Magomeni. Ushafahamu eh? Kila anayeshuka jaje. Uenda kujenga huku Mwera, uenda kujenga Bububu huko Kihinani.
Hawazingatii watu hawazingatii hayo.
Eh? Haya basi ndio hivyo. Kukata udugu jamani, eh? Haramu kukata udugu. Tunakwenda hadithi yetu inayofuata, wa an Asimi ibni Dhamrata an Ali radhiyallahu anhu qala yusaqu alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara, wataongozwa watu walioishi na hofu ya Mola wao wakatekeleza amri za Mola wao, wataongozwa kupelekwa peponi zumara, makundi kwa makundi, hata idha ntahau ila babi min abwabiha, Mpaka watakapofika katika mlango miongoni mwa milango ya pepo. Wajadu indahu shajara, watakuta mbele ya ule mlango kuna mti. Yakhruju min tahti saqiha, panatoka chini ya ule mti, chini ya ule mti patakuwa panatoka ainani, mito au chemchem mbili, tajiriani, zinatiririka. Faamadu ila ikhdahuma, watakusudia wale watu wa peponi kwenda katika chemchem moja kati ya zile mbili. Kaannama amru umiru biha, kaannama umiru biha, kama kwamba wao wenyewe walipewa amri wafanye hivyo, lakini ilhamu tu itawaongoza waelekee huko. Fasharibu minha, watakunywa katika maji ya chemchemu hiyo. Wakishakunywa tu, faadhhabati ma fi butunihim min adha au qadha au baasin, maji haya yataondosha vyote vibaya vilivyomo ndani ya matumbo yao. Huku duniani mtu si alikuwa na mafuko ya kuhifadhi nini, ya kuhifadhi mizigo, au sio? Wakishakunywa maji hayo, umo ndani inakuwa kama operation. Siku hizi ziko operation, sio lazima mpaka upasuliwe tumbo, dokta yupo hapa, umefahamu eh? Wataalamu wanakufanyia operation bila ya kupasuliwa tumbo. Watu wako mbali sasa hivi. Kwa hivyo na wao wakinywa tu maji hayo, vitu vyote humo ndani vitarekebishika. Min adha, kutokana na maudhi, au kadha, au uchafu, au baas, au jambo lolote baya. Thumma amadu ila al-ukhra, kisha kama wameelekezwa vile watakwenda ule mto mwingine. Fatataharu minha, hapo watakwenda kutia udhu wajitaharishe. Fajarati alaihim binadhrati naim, fajarati alaihim binadhrati naim, falan tughayira, ndiyo absharahum au tughayira baadaha abada, wakenda kujitwaharisha kutokana na maji hayo. Fajarati alaihim binadharati naim, kwa kweli kwao wao patapita, fajarati alaihim, patapita juu lao ile binadharati naim, yani watabadilika, watakuwa wako katika muonekano wa neema, wanang'arang'ara, wanamwemwetuka, wazuri wazuri, wapya wapya. Falan tughayira absharahum au tughayira ba'daha abada, tughayira au tughayara. Bas wakisha kuingia katika mto huu wakati ya udhu, hazibadiliki tena ngozi zao, watakuwa watu wa peponi tena, sio katika ile sura iliyozoeleka ya duniani eh? Falan tughayira absharahum au tughayira baadaha abada, baada ya hapo tena hakuna kubadilishwa kitu. Walan tashatha ash'aruhum, wala nywele zao hazitakuwa tena timtim mpaka utafute kitana na nini, hapana. Yeah. Naam, kaannama duhunu, kaannama duhunu bidihani, nywele zao zitakuwa kama kwamba duhunu bidihani, wamepakwa mafuta, ziko vizuri, ziko chata chata. Thumma ntahau ila khazanati ljanna, wakisha kusafika washakuwa si watu wa kiduniani tena, wanakwenda sasa kwa Ridwan. Faqalu, watasema salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin, katika ile azumara wasiqa alladhina taqau ila aljannati zumara hatta idha jauha wafutihat abwabuha, milango iko wazi. Sawa, hapo ndio malaika atawambia maneno hayo. Imekuja faqalu kwa sababu huyu Ridhwani ana wasaidizi wake. Watasema malaika, watasemaje?
Salamun alaikum, kwa maana assalamu alaikum, tibtum, nyinyi ni watu wazuri, nyinyi ni watu wasafi. Fadkhuluha khalidin, ingieni katika pepo milele. Yani ukifika mlangoni hakuna kuonesha Mzanzibari mkazi, eh? Umefahamu? Unajulikana tu wewe ni mtu wa peponi. Masuala lete kitambulisho, lete kibali, lete karatasi, hakuna. Udkhuluha, huru, bisalamin aminin. Lakini kwa nini mnaingia peponi? Tibtum, kwa sababu nyinyi ni watu wasafi. Peponi ndugu zangu hawaingii watu wachafu. Tukizungumza uchafu tunazungumza katika akida. Atakiwi mshirikina kwenda peponi, mwizi haendi, muuaji haendi, akul walidaini haendi, qatiu rahimi haendi. Kwa hivyo tibtum, ili uende peponi lazima uwe msafi hapa duniani. Sawa? Tayib, tuko wapi? Fadkhuluha khalidin. Qala, akasema thumma yalqahum au talqahumul wildanu, kisha watu hawa wa peponi watapokelewa, au talqahumul wildanu, au watawapokea wale wildan. Sawa, eh? Aya imekuja wildanu mukhalladun idha raaitahum hasibtahum lu'lu'an manthura. Sawa, watapokewa na hao, yutifuna bihim, watazunguka nao kuwaonyesha maeneo ya pepo. Yatufuna bihim, watazunguka nao kuwaonyesha maeneo yao. Kama yutifu wildanu ahli dunia, kama unavyoona vitoto hapa duniani vinawazungusha na kuwaburudisha watu wa duniani. Umefahamu, eh? Watu walikuwa wanasafiri kwenda katika nchi nyingine kwenda kuangalia tarabu tu, kaa katika kiti angalia tarabu tu. Walikuwapo watu hao, eh? Umefahamu? Subhanallah, vitoto vikatike pale, ye mtu kakaa burudani. La ilaha illa Allah. Mwanao wewe unakubali? We mwanao unakubali? Maana usifanyishe yale mambo ya kifirauni watoto wenzio ukawadanganya. We mwanao hukubali. Na kama ingelikuwa hii jambo la maana, mboni mwanao hujamshajiisha mule kwenye amana? Si ndio ulompeleka mwanao? Kama kusoma umempeleka nje, kama ajira umempa nzuri, lakini mtoto wa mwingine ndio umwajiri, unamwambia cheza ngoma hapo. Mboni we mwanao hujampa ajira hiyo? Si unanifahamu? Tayib ya Rabbi, tunakwenda kama yutifu wildanu ahli dunya bilhamim, sawa, yuqdamu min ghaibatihi bilhamim, wanazunguka nao bilhamim, kwa ule upenzi. Mimi ndio ilivyoandikwa hapo, yuqdamu min ghaibatihim, upenzi ambao au mgeni ambaye, yani wildanu ahli dunia, wanawazunguka watoto wa duniani. Yutifu wildanu ahli dunia bilhamim, wanawazunguka kwa upenzi, eh? Si unarudi safari, yani watoto wajafani ya kuzunguka kwa upenzi. Bilhamim yuqdamu min ghaibatihi, wakati anaporejea kutoka safari, baba baba baba. Na vile vitoto vya peponi navyo vitakuwa hivyo hivyo, vinakuzunguka zunguka na twende huku baba, vinakupeleka. Fayakuluna, watasema malaika, abshiru bima aadda Allahu lak. Abshir, furahi, malaika wanamwambia muumini, abshir, furahi, Afurahie nini? Bima aadda Allahu laka, kwa zile neema alizokuandalia, minal karama, kutokana na takrima, nuzulan, karamu hizo jamani. Anasema Mwenyezi Mungu, lilladhina qalu rabbuna Allah, karamu hizi ameziandaa kuwaandalia lilladhina qalu, kwa wale waliosema rabbuna Allahu thumma istaqamu, hawa wameandaliwa karamu na Mola wao. Qala, anasema yantaliqu ghulamun min ulaika alwildan, ataondoka kijana katika watoto hao, ila baadhi azwajihi, kwenda kwa baadhi ya wakeze huyo bwana. Kijana mmoja atajichomoa hapo kwenda kwa baadhi ya wakeze huyu bwana wa peponi huyu. Min alhuri al'ain, katika hao wanawake wapana wa macho. Akifika huko, fayaqulu, atasema qad jaa fulanu bismihi alladhi yud'a bihi fi dunya, amekuja fulani kwa jina lake lile lile alilokuwa anaitwa duniani, Abdul Hakim, amekuja bwana. Fataqul anta raaitahu hurul ain, atamuuliza umemuona we au unanizungumza tu au umesikia ndo wanakuja? Araaitahu, fayaqulu ana raaituhu, nimemuona. Wa huwa dha biathari, yuko hapa nyuma yangu, hapa yuko nyuma yangu anakuja. Fayastakhif ihdahunna alfarahu, basi mmoja wao yastakhif yani kama atafanya kufufurika, yastakhifu alfarahu, atafufurika furaha kwamba amefikiwa na ugeni maalum, miaka mingi alikuwa anausubiria. Hata takumu ala askufati babiha, mpaka yule mama hurul ain atakuja kusimama katika kizingiti cha mlango wake. Fa idha ntaha ila manzilihi, yule mume akifika ila manzilihi, akifika katika nyumba yake, nadhara ila ayi shay'in asasa bunyanihi, nadhara ataangalia ila ayi shay'in, kuangalia kitu chochote kile, ataangalia nini? Asasa bunyanihi, ile misingi ya jengo lake. Fa idha jundalu lu'lu'u fawqahu sarhun akhdarun wa asfarun wa ahmarun wa min kulli launin. Neno jundalun limetajwa huko mbele, alhajaru walhamimu alqaribu upenzi, walakwabu jamu kaubi, yale makama majagi, wanamariqu alwisada, yameelezwa hapo, wazarabiyu albastu alfakhira, mabusati ya fahari yametajwa hapo usoni. Tayib, kwa hivyo watakapofika huko, faidha jundalulluulu, kuna mawe ya lulu fauqahu, juu yake, sarhun, kuna kitu kama behewa hivi, akhdarun, la kijani kibichi, wa asfarun, na la kimanjano, wa ahmarun, na jekundu, wa min kulli launin, yani kama kuna lile tunaita nini ili la steady, ushafahamu kila kitu pamepambwa pazuri kabisa, bibi harusi yuko hapo. Thumma rafaa ra'sahu, kisha yule mume atanyanyua kichwa chake. Fanadhara ila sakfihi, ataangalia juu ya sakafu ya ile behewa lile. Fa idha mithlu lbarqi, akitahamaki anaona kitu kinang'ara, utafikiri ule mweso. Laula anna Allaha qadarahu au qadarahu lahu qaddarahu lahu, lau kama si Mwenyezi Mungu kumkadiria yule mume kwamba ile ni jambo lake yeye, la alama, lingemuumiza namna linavyong'arang'ara toto Lakini ndo kashaambiwa hili lako, ushafahamu Hapo ndo wakati mwingine unakwenda kwa mganga hivyo, ukilioa toto likikuzidi mpaka mashine hazifanyi kazi hivyo, hofu unaogopa, ni mwanze wapi huu?
Kuna watu mpaka sheria inatoa ruhusa kwamba mtu akioa akishindwa kumwingilia mkewe apewe mwaka mzima, isivunjwe ndoa. Ndo sheria, kwa sababu wakati mwingine toto limekamilika, alafu na huyu anayeanza kuoa ndo kwanza anaanza kuoa, ushafahamu, kuja kutandua tandua mambo mpaka kufika Ikulu. Usifanye maskhara we. Aweza akajaa hofu, jasho linamtoka. Yupo rafiki yangu mmoja, daktari wetu, anasema alikuja bibi harusi na bwana harusi baada ya wiki, wamekuja kumuuliza daktari, tusaidie, hatujui tufanye chochote, ndio tumeoana, lakini hatujui tufanye chochote. Umesikia? Hakika hiyo kuja kuulizwa kabisa, eti daktari, tumekuja tufanye nini? Ya Allah. Hey. Sallu ala nabi. Mazuri eh? Basi lau si Mwenyezi Mungu kumkadiria kuwa ni wakake yeye, la alamma an yadhhaba bibasarihi, ingelikaribia kwamba huyu mtu macho yake yapofoke, kwa sababu mtoto anang'ara kisawasawa. Thumma ta'ata ra'sahu, kisha atatingisha kichwa chake, hapa kweli swala yangu imelipa. Fanadhara ila azwajihi, alafu ataangalia wake zake, wa akwabin maudhua, na yale majagi yaliyopangwa, wa namariku masfufa, na ile namariku tuliyosema hapo juu Namariku alwasaidu, mito imeshaandaliwa kabisa, masfufa imepangwa, wazarabiyu mabthutha, mashuka yale mazito mazito, zarabiyu mabthutha yameandaliwa zarabiyu ndio albastul fakhiru, mashuka ya fahari. Siku hizi kuna mashuka matamu yanatoka China hayo, mazito, baridi hii ukiingia humo kama utamaliza miezi mitatu hujapata mtoto mpya, tukupeleke kwa daktari. Umefahamu bwana? Kwa sababu lazima vitu moto lazima joto pele moto, si moto utalipuka tu. Ufanye maskhara bwana. Mwalimu unasema Tayib, hayo ni mambo ya kulifanya darasa lipendeze, lipendeze. Maana ikiwa kila time maneno makali makali tu unavunjika moyo, lakini ukitajua vitu hivyo unavyovipenda kidogo unarudi. Uongo bwana. Ndio anavyosomesha maprofesa kule vyuo vikuu. Ushasoma chuo mwalimu? Chuo kikuu ushakwenda? Basi kama umekwenda utajua haya. Ndio anavyosomesha maprofesa. Tayib. Kwa hivyo maelezo yanaendelea. Fanadharu ila tilka ni'mati, wataangalia neema hizo. Thumma ittakau, kisha tena ndio ittakau, watakuwa wametegemea, kwa maana watakuwa ndio wameingia. Alafu waqalu, watasema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha, ile aya wama kunna linahtadia laula an hadana Allah. Neema hizi tusingelizipata leo kama Mwenyezi Mungu sikutupa maelekezo na njia tukafika hapa. Tumefahamiana? Laula an hadana Allah. Thumma yunadi munadi, kisha tangazo litatolewa Alafu tahayuna fala tamutuna abada, nyinyi tena ni wa uhai, hamtakufa milele. Watuqimuna, mtakaa peponi. Fala tadhanuna abada, humu tena hamna kuondoka. Watasihuna, mtakuwa na afya siku zote. Arahu qala fala tamradhuna, naona alisema hamtaumwa abada. Rawahu Ibn Abi Dunya mawqufan hakadha. Wa anil Harthi al-Amri anhu marfu'an atwala minhu, ikiwa ndefu kuliko riwaya hii. Wa mawquf, hii riwaya ya mawqufu asahu, wallahu a'lam. Lakini hadithi hii pamoja na yote, wanawazuoni wanatuambia ni hadithi dhaifu, lakini pamoja na yote hayo, hadithi dhaifu katika mambo ya targhibi kama haya, wanawazuoni wanasema tuitumie na haina mashaka.
Tumechelewa lakini tunaimaliza hiyo hadithi ndogo. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala inna lilmu'minina fil jannati la khaymatan min lu'lu'in wahidatin mujawwafatin, wana mahema ya lulu moja lina ndani tuluha, urefu wake, fi samai, kwenda juu, situna mailan, lina meli 60 kwenda juu. Lilmu'mini, hilo ni kwa ajili ya mu'min. Fiha ahalun, ndani yake mna familia humo. Yatufu alaihimul mu'minu, atakuwa akiitembelea familia hiyo mu'min. Fala yara ba'dhuhum ba'dha, lakini hawaonani. Akienda katika familia hii wako familia hii, anakwenda familia nyingine. Fala yara ba'dhuhum ba'dha. Wa fi riwayatin arduha situna mila, lina ukubwa dhiraa kwenda juu meli 60. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Almil huwa thuluthu farsakhin, ni thuluthi ya farsakhi moja. Wa kullu baridin, na kila kipimo kinachoitwa barid, ithna ashara mailan, ni maili 12. Insha Allah tusimame hapo, tusimame hapo. Mungu akitufikisha kitabu chetu kinakwenda katika kuhitimika, lakini insha Allah tuliahidiana kwamba tusome kile kitabu cha Alfiqhu Lmamba, ndio, lakini mpaka sasa bado havijaja. Sasa sisi kule kwa shekhe kile kitabu tulitoa sehemu moja inayoelezea masala ya ndoa peke yake, tukachukua kama kitabu nikah, kwa namna ilivyoelezewa ndoa kile kitabu imeelezewa vizuri sana, kikatolewa ile sehemu tukatengeneza kama kitabu vile. Kwa hivyo inshallah kama hatukukipata kile ambacho mimi nilitoleshewa nikapewa, tutapeleka kwenda kuvichapisha, tutaangalia gharama yake kitakuwa shilingi ngapi. Katika shilingi 10,000 15,000 kukichapisha, basi tutachapisha kiasi ya 100. Tusome tu ule mlango wa ndoa, kuanzia ndoa kuposa mpaka kuachana, mpaka talaka, mpaka eda na kadhalika, vitu kama hivyo. Kwa hivyo insha Allah tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe haya mazuri mazuri tunayoyasoma, na sisi akatupatie tukiwa peponi, asitufanye tukayumba kwa hivi vineema vidogo vidogo vya duniani. Tumuombe Mungu atupe subra, tusimame katika twaa, twende zetu peponi tukaenjoy inshallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.